Uko poa?
Ah, niko fresh.
Pendeza na uzi wako.
Ah, fresh kabisa.
Tuanzie hapo hapo Eli alipoishia. Adhabu mliopewa ni ndogo kwa sababu milioni 110 Eli anasema ni ndogo sana kwenu nyinyi. Wewe unasemaje?
Yaani mimi nazungumzia kwamba yeye mara nyingi sana anatoa malalamiko tu kwa sababu kwanza uwanja sio wa kwao. Uwanja ni wa kwetu sisi Simba. Si alisema Mkapa kwamba nitawajengea uwanja baada ya kumtoa Zamalek nchini Misri?
Ah, Kiberiti.
Eh, ndio.
Kwa hiyo uwanja wa kwenu.
Eh, uwanja wa kwetu sisi sio wa kwao. Umeelewa?
Mkapa kama wa kwenu ni lazima muvunje.
Mkapa Na aseme hivi, Mkapa baada ya kutoka kwenye mihangaiko yake akaja akakuta na Simba pale wengine wameumia hapo baada ya kwenda kumpokea Zamalek. Akasema kwa hili nitahakikisha kwamba wana Simba nitawajengea uwanja. Kwa hiyo kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwanja sio wa Yanga, huo uwanja ni wa Simba.
Kiberiti, kwa hiyo hata nyumbani hata sahani kabatini umenunua wewe, unaweza ukaivunja muda wote unaotaka wewe.
Ah, inategemea kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza vikajitokeza. Umeelewa? Yaani unaweza ukapo nyumbani hata wewe mwenyewe ukapita pia vile vile vikajitokeza. Jazba inaweza kukutokeza vile vile na ukapiga hiyo sahani vile vile. Hiyo ni swala tu ambalo linatokea kwa mushkeli wa nini? Wa binadamu. Kwa sababu wale Waarabu walichokifanya wao wamevunja vile vitu akaturushia sisi. Na sisi tukawaonyesha kwamba sisi ni watu wa nyumbani alafu sisi ni wakubwa.
Kiberiti, kulikuwa na ulazima gani? Mashabiki wenyewe wanasema walikuwa takriban hata 50 hawafiki. Nyinyi mlikuwa zaidi ya 20,000 mule. Mlishindwa kuwadhibiti.
Ah, yani ni hivi, kama tungesema sasa sisi tushuke tukaanza Ndio ubaya ubwela, maana yake kwamba kama sisi wote yani watu umeona kama waliokuwepo karibu milioni 60 pale, nani karibu milioni 60 watu ambao wamejaza uwanja wa Simba.
Ubaya ubwela wenyewe ndio huo. 60,000.
Eh, 60,000. Kama tungesema kwamba pale tushuke tuanze kumkamata moja moja Mwarabu, male wale mpaka tani hata nyama chochote kisingekuwepo pale. Ile isipokuwa kwamba sisi kitu ambacho kwanza kilichotuma sana, also, tuko kwenye uwanja wetu, tumewafunga. Umeelewa? Mpira umeshaisha. Halafu wewe unakwenda kumchukua refari, mnaanza kumpiga refari. Halafu isitoshe hapo mnachukua tena, mnaanza kuturushia tena viti vyetu. Yaani viti ni vya kwetu, mnavivunja hapo mnatupiga sisi. Lakini pamoja na hivyo, sisi wana Simba tumekubaliana kwamba kosa tumelifanya na tumeamua kulipa sisi wenyewe mashabiki. Kinachouma nini? Ule uwanja sio wa Yanga, uwanja ni wa Simba Sports Club. Tumepewa wenyewe na Mkapa. Sisi wenyewe tumeamua ule uwanja tuvunje, viti vimevunja na kosa tumelikubali. Kosa tumefanya tumekubali. Na sisi washabiki tumekubali kulipa wenyewe.
Sasa bila mashabiki sasa mnaigharimu timu yenu.
Nakwambiaje kwamba Mimi nakwambiaje swala yani tunapozungumzia swala la Simba Sports Club, si ndio?
hutaki kumuona mnyama siku ya Jumapili?
Kucheza bila mashabiki. Kucheza bila nini? Kucheza bila mashabiki. Sisi mbona tumecheza na wale nani wale hawa mbona tumecheza nao bila mashabiki Na tumewawamba.
Tumewawamba.
Kwa hiyo ina maana kwamba sisi Simba kwanza ni wakubwa kwenye mashindano haya, na hata ndugu yangu hapa amekiri kwamba Simba kweli hatuwawezi. Yeye kakiri hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba ujue kabisa kwamba mnyama sisi hata asipokuwepo mtu tukiamua letu kwenye mashindano ya kimataifa tunalifanya. Ila sisi kafu kutupiga mbani kwamba sisi tusiingie kwenye uwanja huo. Kama mimi kwanza mimi nimeumia kwa sababu ile mechi sitafanyaje, sitakuja kuiona. Ile isipokuwa kwamba naona Simba wote tumelizika kwa ile ambayo ilitokea, kwa sababu hata msemaji wetu amezungumza na tumekiri makosa kwamba kweli sisi mashabiki wa Simba tumelifanya lile, na kama tumekiri hivyo tumeamua kulipa. Sasa kama mtu amekuvunjia kabati amekulipa, kutakuwa kuna tatizo gani?
Kiberiti, tumalizie na swala la usajili. Timu yako mpaka sasa hivi dirisha dogo linafungwa, mmemsajili mchezaji mmoja tu, Elie Mpanzu Kisibila kutoka AC Vita. Je, wewe imekuridhisha kwa timu yako kwa mwenendo unavyoiona timu yako, na ilipaswa kusajili mchezaji mmoja pekee?
Yani kwa sasa hivi ukizungumzia Simba pale ilipokuwepo, kwanza wachezaji tuliweza kuwachukua ni wachezaji bora, ni wachezaji ambao wenye ushindani. Kwa hiyo lazima hata mwalimu aangalie mchezaji wa kumtoa, ili ni dirisha dogo kama ndugu yangu alivyozungumza. Unaweza ukaingia choo cha kike, mwisho wa siku yakakugharimu kama tulivyokuwa tunaanza kuwaleta kina yule mtoto nani Sawadogo, kwa sababu kina Sawadogo wote wanakuja dirisha dogo. Kwa hiyo ina maana kwamba hata viongozi wa Simba ile pia wameliangalia. Alafu ukienda kuangalia kwanza wachezaji ambao tuwaleta umri wao ni mdogo, alafu tumewapiga mkataba mirefu. Kwa hiyo kwa namna nyingine huwezi kukurupuka ukamtoa mchezaji mzuri alafu mwisho wa siku ukaleta garasa.
Kwa hiyo Kiberiti, wewe umeridhishwa kabisa na Joshua Mutale.
Sasa wewe mpaka sasa hivi umeshiriki mashindano ya kimataifa, mpaka sasa hivi wewe umeshafuzu mechi moja mbele.
Mutale amekuridhisha kabisa kiwango chake.
Mutale mimi sina wasiwasi naye, yale ni masuala tu kwa mchezaji, inaweza ikawa kwamba kwa muda wake mchache aliyokuja kwa kulingana na Simba timu aliyotoka na wale pana Diamond ni timu ndogo kuliko Simba, inaweza Hakuna shida, yaani blaza, mimi nakwambia hakuna shida kwa sababu mpaka sasa hivi ukizungumzia kwenye ligi ana assist 2 afu na goli 5.
Steven Desse Mukwala amekuridhisha naye.
Ni sawa na mafuadi wote waliokuwepo katika nchi hii, ila amezidiwa tu na Rupia. Kwa hiyo ina maana Mukwala huwezi kuzungumzia kwa sababu estimates zake zote zinasoma. Ukimwangalia Ateba na goli 5, yule nani yule Mukwala unamzungumzia na goli 5 na pia ameassist kusaidia timu. Na hata ukienda kuangalia Kwa namna nyingine kwamba tutakuja tumchukue mbadala ni zaidi ni nani? Ukienda kuangalia kwa sasa hivi kwa dirisha dogo, kama ndugu yangu alivyozungumza, unaweza ukaleta Galasa kuliko hata nani, au ukamleta Papandao kuliko hata wewe Mukwala ambaye unamzungumzia.